Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu, nayo inaviunganisha viumbe vyote, hujua maana ya kila sauti. Aleluya. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Antifona hii ya wimbo wa mwanzo ndiyo iliyotufungulia sherehe yetu ya Pentekoste, siku 50 baada ya sherehe ya Pasaka. Pentekoste inahitimisha rasmi kiliturujia adhimisho la Pasaka. Ni sherehe ya kuzaliwa kwa utume wa kanisa. Tunapohitimisha adhimisho hili la Pasaka, sasa tunatumwa kwenda kuliishi fumbo hilo, kuliishi fumbo la Pasaka. Na ndio utume wa kanisa. Na ndio maana tunasema leo ni kuzaliwa kwa kanisa. Mitume wanaanza rasmi utume wao ambao hadi leo unaendelea ulimwenguni kote na unaendelea kuimarishwa siku kwa siku. Roho huyu Mtakatifu ni ahadi ya Kristo kwa wafuasi wake kabla ya kupaa kwake kwamba watapokea Roho kutoka juu, hivyo kuwa mashahidi wa Kristo ulimwenguni kote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 8. Roho huyu ni msaada kwetu wana kanisa, kwani kwa njia yake tunapokea nguvu na uwezo wa kimungu. Huyu ni Roho ambaye kama tulivyoimba katika wimbo wa Zaburi, anaufanya upya uso wa dunia. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni udhihirisho na uhakikisho kwetu wa uwepo wa Mungu, wa Mungu kuendelea kuwa pamoja nasi. Uwepo huu wa Mungu unatufanya kuwa wamoja kulingana na hulka ya Mungu mwenyewe aliye mmoja. Tuadhimishe sherehe yake kwa namna ya pekee, umoja huo wa kimungu Dominika ijayo tutakapokuwa tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Historia nzima ya wokovu wa mwanadamu ilinuia kumrudisha mwanadamu katika umoja huo ambao uliharibiwa na dhambi. Dhambi ilimtukuza kiumbe na kumuondoa Mwenyezi Mungu. Matunda yake ya mwanzo kabisa yalijidhihirisha kwa mgawanyiko na uhasama na kutokuelewana kati ya mwanadamu na mwanadamu, na hata mwanadamu kutengana na Mungu wake. Adamu, tunavyosoma katika maandiko matakatifu, baada ya kutenda dhambi ile ya kwanza, anaanza kumlaumu mkewe, yule ambaye alieleza wazi kabisa, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Sasa anaanza kumlaumu, anaanza kukaa mbali naye. Dhambi haileti tena ule muunganiko uliokuwako tangu mwanzoni. Kusoma zaidi katika maandiko matakatifu, tunaona Kaini vile vile anamuua ndugu yake Abeli. Kitabu cha Mwanzo sura 4 ile aya 9 anasema kabisa, kwani mimi ni ndugu, ni mlinzi wa ndugu yangu. Mwanadamu anaanza kupoteza ile hali ya kuweza kumuona mwenzake au ndugu yake anapasika kupata ulinzi na upendo wake. Zaidi katika maandiko matakatifu, kitabu hiki cha Mwanzo, kwa wale ambao tulishiriki misa ya kesha jana, Tuliona ambavyo mwanadamu alipoamua sasa kujitengenezea jina, wakati ule wa kutengeneza mnara wa Babeli, walizidi kutawanywa, walizidi kuchanganywa kabisa na kutokuelewana. Yote inaonyesha kwamba bila uwepo wa Mungu, uhalisia wa mwanadamu ambaye ameumbwa katika umoja kwa ajili ya kila mmoja kuwa msaidizi wa mwenzake kunaharibiwa. Ndugu zangu, somo la kwanza linatuonesha uhalisia wa jamii hii iliyogawanyika. Mgawanyiko kati ya wanadamu ni kwa sababu ya kutokuelewana na kila mmoja kujifanyia mambo yake kama atakavyo yeye, hata kama aeleweki na wengine, kila mmoja kujizungumzia lugha yake yeye mwenyewe. Lakini jamii hii tunayopewa mfano katika somo la kwanza inapokea jambo jipya, inaanza kuwa na mwanzo mwingine. Upya huu unashangaza, unashangaza sana. Wanashindwa kuelewa na kujiuliza inakuwaje mambo haya? Hata tunawafahamu hawa, tunawafahamu ni kutoka katika Uyahudi, lakini mbona wanazungumza kwa lugha zetu sisi wenyewe? Na somo linasema kwamba Roho Mtakatifu anawajalia kutamka matendo makubwa ya Mungu. Tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu ambaye ni uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu analeta tena uelewano. Anafanya lile linalosemwa kuufanya upya uso wa nchi lionekane na lieleweke. Sababu yeye ndo anayekuwa nguvu ndani mwetu ya utendaji wetu wa kila siku. Ndugu zangu, Mungu anapokuwapo tunaunganika, tunakuwa wamoja, tunakwenda pamoja. Roho huyu wa Mungu, Roho Mtakatifu ni nafsi katika nafsi tatu za Mungu mmoja. Na hivyo uwepo wake ndani mwetu unatufanya tunakuwa wamoja katika Mungu. Na inaleta maana ya kile ambacho Kristo alikuwa anawaombea mitume wake katika sala yake ile tunayosoma katika Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 21. Wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Na Mungu anapokuwa ndiyo yote katika yote ndani yetu, tutaweza kumfanya huyu Mungu kuwa ndiyo chanzo na asili ya maisha yetu. Tunafanya kwenye nguvu ndiyo uwezo wetu, lakini mwisho tutayafanya maisha yetu na yote tuyatendayo yaelekee kwake yeye. Na hayo ndiyo yatakayotuletea umoja, na hayo ndiyo ambayo yatatuunganisha. Watu wale ambao wanaelezwa katika somo la kwanza wanashangaa kusema, mbona hawa wote ni Wagalilaya? Mbona tunawasikia wanasema katika lugha zetu sisi wenyewe? Yanatajwa makabila mbalimbali ambayo yalikuwepo katika Uyahudi kwa wakati huo. Kumbuke kwamba Uyahudi, Yerusalemu ilikuwa ni mji ambao unawakutanisha mataifa mengi. Mataifa mbalimbali yanakutanika pale. Ni mji mkubwa ambao wengine pengine wanaenda kwa biashara, wengine kwa ajili ya mambo ya kisiasa na kadhalika. Sasa inapotokea tukio hili, wanashangaa watu wanaweza kuelewana.
Lakini wanasema wanaelewa matendo makuu ya Mungu. Wanaweza kuelezewa hayo matendo makuu ya Mungu. Hili linapata kutupeleka kujiuliza ni lugha gani hiyo ambayo inaeleweka? Matendo hayo, matendo ya Mungu yanaeleweka kwa lugha ya namna gani? Tendo hili la kunena kwa lugha mbalimbali, lakini katika hali ya kuelewana, linaweza kutafsiriwa kwa udhihirishwaji wa vipaji mbalimbali tunavyokirimiwa na Mwenyezi Mungu. Na Paulo Mtume katika somo la pili analieleza vizuri kabisa swala hili kwamba kuna tofauti ya karama, kuna tofauti ya kutenda, kuna tofauti ya huduma, lakini Roho ni yule yule, Bwana ni yule yule, na Mungu ni yule yule mmoja. Na naendelea kusema tofauti hizo zinatolewa, zinakuwepo ili tuweze kufaidiana. Na hapa ndipo tunaweza kupata maana ya hiyo lugha kueleweka. Kumbe ni kila mmoja wetu katika hizo karama, katika hizo huduma, kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuweza kufanya watu waweze kuhisi uwapo wa huduma hiyo katikati yao. Sababu karama hizo, kama neno la Mungu linatuambia somo la pili, ni kwa ajili ya kufaidiana. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana yake kila mmoja kutenda kadiri ambavyo Mungu anataka atende katika hiyo nafasi, katika hiyo huduma uliyokuwa nayo, ili uweze kuwa wa faida kwa mwingine, uweze kufaa kwa mtu mwingine. Na hivyo tunapotumwa katika utume wetu sisi kama wanakanisa, ni kwamba kila mmoja wetu aweze kuipokea hiyo lugha moja ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ya kuongozwa na Mungu mwenyewe, ili utendaji wake uweze kuwa ni wa kufaa, uweze kuwafanya watu waweze kuelewa, uweze kuwafanya watu waweze kuona na kuonja uwepo wa Mungu katikati yao. Lugha hiyo, kama tulivyoimba katika wimbo wa Zaburi, inanuia kufanya upya uso wa dunia. Manake inatupeleka katika mwanzo mpya. Kwa maneno mengine, tunaposherehekea leo hii kuzaliwa kwa kanisa, tunasherehekea mwanzo mpya wa jamii ya wanadamu. Kanisa linapaswa kujidhihirisha kama jamii iliyo mpya, jamii ambayo inaanzisha mambo mapya katika wanadamu. Inaondoa mwanadamu kutoka hali yake ile ya zamani ya dhambi, ya kuhangaika, na kuwa katika hali mpya. Kila mmoja kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na katika kupokea maongozi hayo aweze kutenda kadiri ya Roho Mtakatifu, na mwisho aweze kuwa wa faida kuweza kuwasaidia watu wengine. Hilo linatukumbusha kila mmoja wetu wajibu aliokuwa nao, nafasi aliyokuwa nayo katikati ya jamii. Je, utendaji wangu, ushirikiano wangu na wengine unafanya maisha yao yaendelee kuwa mapya zaidi na zaidi? Je, ninapokuwa katikati ya wenzangu wanaiona siku nyingine, wanaona mambo yanabadilika, yanazidi kuwa mapya, au bado tunaona tunawaacha katika hali ya zamani, hali ya mateso, hali ya mahangaiko, hali ya kutokujaliwa na mambo mengine yasiyofaa au yasiyopendeza, yasiyokuwa na ladha katika maisha ya wanadamu? Ni changamoto Na jambo la kujiuliza kila mmoja wetu, namna ambavyo tunatenda, namna ambavyo tunashirikiana na wengine. Wanahisi kweli kwamba kesho yake inakuwa bora zaidi kutokana na namna ambavyo unahusiana naye. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu pia analeta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Kristo anapowatokea mitume wake na kuwatakia amani, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na mwisho anahitimisha kusema kwamba mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Kumbe huyu Roho Mtakatifu ni kweli anakuja kutufanya kuwa wapya, kutuondoa katika ule ukale wetu na kuwa wapya na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu na watu wengine. Na hapo ndipo tutakapopata hiyo amani ya kweli, tutakapopata hiyo furaha ya kweli. Kristo mfufuka anapowaahidia watu wake amani iwe kwenu na kufurahi na kuwahimiza kwamba wafurahi, anaonyesha kwamba furaha hiyo mtaipata mkiwa na huyo Roho wa Mungu ndani mwenu na mkiwa mmepata huo upatanisho katika huyo Roho wa Mungu. Tuombe katika ibada hii ya misa takatifu. Mwenyezi Mungu atujalie huyo Roho wake atushukie daima katika maisha yetu, ili tuweze kweli kupyaisha maisha yetu, tuweze kuwa vyombo vya upatanisho kati ya wanadamu, ili tuweze kurudishia jamii ya wanadamu furaha iliyo ya kweli, kurudishia jamii ya wanadamu amani iliyo ya kweli. Na huo ndio wajibu, ndio utume ambao tunatumwa sisi kama wana kanisa, na ndiyo kazi ya kanisa, na ndiyo sura au utambulisho wa kanisa hili la Mungu, kuendelea kumfanya mwanadamu aendelee kuwa bora zaidi, aendelee kuwa imara, aendelee kuwa na furaha, aendelee kuwa na amani ndani mwake. Kwani ni katika furaha ya kweli na amani ya kweli ndipo tutakapoweza kuona uwapo wa Mungu, tutakapoweza kuona nguvu zake na kujishikamanisha naye, na mwisho kufikia ukamilifu, yaani utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.